Kundi la wapiganaji la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limesema kwamba usitishaji vita dhaifu huko katika ukanda wa Gaza uko katika hatari ya kuporomoka. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP ambalo limeripoti siku ya Jumamosi ya Februari 8. Kundi hilo la wapiganaji limeishutumu Israel kwa kushindwa kutekeleza ahadi zake chini ya mapatano yaliyositisha mapigano makali katika eneo la Palestina karibu wiki tatu zilizopita. Makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Qatar, Misri na Marekani yananuiwa kufanyika katika awamu tatu. Wakati wa hatua ya kwanza, Hamas inatazamwa kuachilia huru mateka 33 wakiwemo watoto, wanajeshi wa kike waliojeruhiwa na wagonjwa ili kuwalipa Wapalestina watu 1904 waliofungwa na mamlaka za Israel. Siku ya Jumamosi, wafungwa 183 wa Kipalestina waliokuwa wakishikiliwa katika magereza ya Israel waliachiliwa huru, huku Hamas ikiwaachilia mateka watatu wa Kiisrael iliyokuwa ikiwashikilia huko Gaza. Yerusalem Magharibi ilieleza sura iliyodhoofika kwa mateka watatu walioachiliwa siku ya Jumamosi kuwa ni ya kushtua. Hata hivyo, kutokana na hali inayoendelea katika ukanda wa Gaza na maeneo ya Ukingo wa Magharibi, ni hatari katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na makubaliano ya usitishaji wa mapigano baina ya kundi la wapiganaji la wanamgambo wa Hamas wa Palestina pamoja na jeshi la Israel IDF. Hata hivyo, Hamas inasema kwamba moja kati ya maeneo ambayo yatasababisha kuyumba kwa mapatano ni juu ya mwendelezo wa mashambulizi unaofanywa na Israel. Basem Naim, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, amesema kuwa kundi hilo halitafuti kurejea kwenye mapigano, lakini ameonya kwamba hatua za Israel zinaweza kuhatarisha mapatano hayo kurudi nyuma. Kurejea vitani kwa hakika si matakwa yetu wala si uamuzi wetu, alisema, akiongeza kwamba kuchelewesha na kutojitolea kwa Israel katika kutekeleza awamu ya kwanza bila shaka kunaweka makubaliano hayo katika hatari na hivyo yanaweza kuachwa ama kuanguka kabisa. Naim pia alizitaka nchi za Kiarabu kutoitambua Israel. Tunatoa wito kwa nchi zote za Kiarabu, zile ambazo kwa sasa ziko katika hali ya kawaida na zile zinazozingatia kuhalalisha kuachana na hili, alisema. Amesema kwamba kuikumbatia Israel ni kama vile kutwanga maji katika kinu, ni kwa maana hiyo hakuna matarajio yoyote yanayoweza kupatikana. Tumeamua kusitisha mapigano, lakini wenzetu bado wanapambana nasi, ameeleza kiongozi huyo. Marekani imekuwa ikijaribu kuifanya Saudi Arabia kurekebisha uhusiano wa Israel kwa miaka mingi. Katika hotuba yake ya kuapishwa, Donald Trump alizungumza juu ya hamu ya kuona uhusiano rasmi kati ya wawili hao na kutumia makubaliano ya Abraham. Mkataba ulioidhinishwa na Marekani uliotangazwa mwaka 2020 wakati wa muhula wa kwanza wa Trump ulifanya uhusiano wa Israel kuwa wa kawaida na Bahrain, Falme za Kiarabu na Morocco. Makubaliano hayo yalilenga kukuza uhusiano wa kirafiki kati ya mataifa na kukomesha itikadi kali na utamaduni wa amani kupitia mazungumzo ya kidini na kitamaduni. Katika hotuba yake kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo Septemba mwaka 2024, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pia aliwahi kusema kwamba makubaliano ya kuhalalisha kati ya Saudi Arabia na Israel yalionekana kuwa karibu zaidi kuliko hapo awali kabla ya vita vya Gaza vilivyoanza Oktoba mwaka 2023 na kuongezeka zaidi, na Riyadh ikasitisha juhudi hizo. Mapema wiki hii katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Rais wa Marekani Donald Trump alielezea wazo la Washington kumiliki eneo hilo, jambo ambalo watu wa Gaza wamelipinga na hata Hamas wamesema kwamba hilo halitowezekana, na wamedai kwamba huu ndio mpango ambao utasababisha mapigano zaidi baina ya Israel pamoja na Hamas. Pia Trump alipendekeza kuwa lazima Wapalestina wahamishwe nje ya Gaza wakaishi katika mataifa jirani, na alipoulizwa kama Wasaudia wangetaka taifa la Palestina kwa malipo ya kuitambua Israel, Trump alijibu hapana, hawataki. Tangu wakati huo, Riyadh imesisitiza msimamo wake kwamba haitaingia katika uhusiano na Israel bila ya uhuru wa Wapalestina. Wizara ya mambo ya nje inathibitisha kwamba msimamo wa ufalme wa Saudi Arabia juu ya kuanzishwa kwa taifa la Palestina ni thabiti na hautatetereka. Basi mtazamaji, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.
Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.